Hapa ndipo ambapo ngarambe itakwenda kupigwa kushuhudia mtanange mkali kweli kweli wa Ligi Kuu ya NBC ambao kwa sasa wameweka makazi yao jijini Dar es Salaam. Timu zote mbili zikionekana zinaamkuana hapa kwa dakika zote 90. Ni vita ambayo kusema kweli inawakutanisha wachezaji kutoka kule. Isaka Mwalile, mwamuzi kutoka Dar es Salaam Tanzania, anapuliza kipyenga kuona tunauanza mchezo huu, na ni safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Salamullahi alaykum bimaratan ukhra, popote pale ulipo, na kusalimu salam na nakualika moja kwa moja kwenye matangazo ya papo kwa hapo. Washaupoka mpira vijana wa TP Lindanda. Saleh Abdallah keka ndani, Mukea jaribu pambana, shuti la mbali, anacheza mlinda mlango, mpira unakwenda nje ule, na ni mpira wa kona. Alikwenda akajaribu Alain Mukea, kinda ambaye aliyepata makuzi yake kwenye akademi ya Tout Puissant Englebert Mazembe, na ndio shuti la kwanza ambalo lilikuwa linaelekea langoni, mlinda mlango akaenda akajiweka rehani. Pamba Jiji hapa Mwanza. John Ben Nakibinge kwenda kukaa uzuri kweli kweli, lakini hata hivyo mwamuzi ameiona ile na anakwenda kujisachi mfukoni, anaitoa kadi ya njano bila ya ajizi, akiamini ya ajizi ni nyumba ya njaa. Hassan Ali Cheda, zamani zimamoto ya Unguja. Crispin Ngushi, almanusura mpira ule, hadithi ibadilike. Alichelewa kufika kwenye mpira na mpira ule ukapita bila ya kupingwa. Emmanuel Mtumbuka bado anapambana tena, anagongwa pembeni huku sasa. John Nakibinge, nafasi nyingine nzuri, Mukea nyunyiza ndani kule sasa, weka ndani na anakwenda moja kwa moja, mpira moja kwa moja umekwenda kuzama kwenye kamba, na nilikwambia kijana huyu Saleh Abdallah anawatanguliza Pamba Jiji akifanya kazi nzuri kwelikweli baada ya mpira ambao uliwekwa majala ule, na anakwenda kumalizia. Tazama mpira ambavyo ulinyunyizwa, akaugonga vile vile kama ambavyo ulikuja, na moja kwa moja mpira ule unakwenda kuzama kwenye kamba. Mpira ule umetoka kule Kongo umekwenda visiwani Zanzibar, na moja kwa moja mpira umekwenda kutua kwenye kamba. Saleh Abdallah, nyota wa zamani wa Kwerekwe City, nyota wa zamani wa Malage ya Zanzibar. Musa tena anampiga mtu darizi maridadi mno, taka kumchambua wa pili, bado wanao mpira, jaribio la mbali unakwenda unamtoka mla mlango tena. Tumbuka namna gani Manuel? Oh! Poteza nafasi Manuel Mtumbuka. Mbuka maskini ya Mungu isivyo bahati kenda kuupaza. Hii ilikuwa ni kazi ya Abdurrahman Musa Abdurrahman, lakini Emmanuel Mtumbuka. Saleh wekwa ndani ule mpira, lakini unaonekana kuwa mwingi. John Ben Nakibinge, John Nakibinge wa kwanza, Nakibinge! Super goal! Linafungwa bao tamu kweli kweli na John Ben Nakibinge. Ama kweli vita haina huruma. Ni kijana kutoka Uganda. Mlinda mlango angefanya nini? Anaishia kulalamika tu. Moja kati ya mabao mazuri kweli kweli, unaweza ukasema Ulaya ndani ya CCM Kirumba. Yes, ni bao tamu kweli kweli, ni bao lisilokuwa na mashaka yoyote, bao lisilokuwa na ukakasi wowote, linafungwa na John Ben Nakibinge. Jaribu pambana kweli kweli, Emmanuel Mtumbuka akimtafuta Saif Abdullah Rashid Karihe. Amekutana na mchezaji wa zamani wa Mashujaa Samson John Madeleke, nyota wa zamani ambaye pia alipita Mbeya City. Amekutana na Saif Abdullah Rashid Karihe, nyota wa zamani wa Mtibwa. Karihe, hey, ana matumizi makubwa sana ya nguvu Saif Abdullah Rashid Karihe. Mtazame kocha anachokifanya. Sio kocha yule wa Unguja. George Enoch Mpole ndiyo wa mwisho kugusa mpira na alichelewa. Tunazimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kwa mara ya kwanza leo Pamba Jiji wana TP Lindanda.
Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa, ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza vyema dakika 45 za kipindi cha pili, dakika za lala mkono wa buriani, na mtangazaji wako ni yule yule mzee wa unyo unyo. Niko nawe kwa chata na tamwa. Kama anakwenda anakataa bado, Alain na boli. Alain na mpira na wakokota, piga pasi moja ya ndani ile sasa, tandika kombora, anacheza maridadi mno mlinda mlango Patrick Muntari Evans alicheza na alama za nyakati, shuti la nje ya 18 akaenda kulimeza moja kwa moja, kijaribu kuondoka tena. Haya, menyunyiza mpira wa Majalo ndani kule sasa, Crispin Ngushi bado tena, Karihe Cheda na mtoka mlinda mlango kwenda kuondoa kiuno juani, Hassan Ali Cheda, lakini ilikubali ile ikajaa mguuni mwa Hassan Abdallah Cheda. Jina lake la utani unaweza ukamwita Pongo Nyongo. Maridadi sana ile Abdul Nasir Asa Gamal, shuti la mbali anakwenda na ucheza mlinda mlango, mpira unakwenda nje kona. Jona Geoffrey Amos, John Ben, one touch. Oh, hii kweli Pamba, hii Pamba haswa. Na Kibinge namtikisa mtu anakubali hapa. Inawekwa ndani kule sasa, nafasi nyingine tena hiyo. Wekeleni, cheza maridadi mno mlinda mlango. Fanya save ya viwango kabisa. Na wamefanya jaribio la maana kweli kweli. John Ben na Kibinge akautenga mpira ule. Alain Mukea. Mpaka kocha anapata midadi. Watu kama kina Fumo Felician, David Mwakalebela, na hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wanaonekana tisha kama anapiga bado yuko na boli, anatambaliza mali upande wa pili. Abdul Nasir Asa Gamal nyunyiza mpira mzuri ndani kule sasa, unachezwa na kichwa tena, bado wekwa ndani, no! Chuma imekaa kwenye kamba, kipata bao. Lakini hata hivyo wako nyuma. Angalia cross ambayo ilipigwa na Abdul Nasir Asa Gamal. Jafari Kibaya Mtumbadi akacheza na kichwa ile, na Olomi anakwenda kumalizia mpira ule. Alifunika vile vile ulivyokuja ukamtoka Yona Amos. Wanazungumza hapa kwa faida ya timu. Umempenya penye ule, apewe viatu ambavyo vinakuwa na nyavu nyuma, naweza vikamsaidia. Kama kuna bundi anazengea zengea. Dunia Luenge Stambuli, Stambuli imekaa kwenye kamba bwana, la haula, anafunga bao la pili Stambuli, anaamsha shangwe, nderemo na vifijo kwa mashabiki ambao wamejitokeza. Nilisema bado haijawa mwisho mpaka ifike mwisho, na Stambuli anafunga moja kati ya mabao mazuri kweli kweli. Aliupokea ule mpira akajisetia, akatandika ile snapshot, inamshinda Yona Amos. Mpira moja kwa moja unakwenda kukaa kwenye kamba. Lakini hata hivyo bado kocha anaonekana kuwa na midadi kweli kweli. Bena Chibinge unanyunyizwa mpira mzuri ndani, Ibrahim Ame anachelewa, tia kwenye gamba maridadi mno. Haya, imetengwa ndani huko sasa. Ibrahim Abraham, namna gani Ibrahim? Hii ilikuwa ni sawa na kuokota dodo chini ya mwiba. Vijana wa mapigo na mwendo. Chenga ya mwamuzi Ishaq Mwalile kutokea Dar es Salaam, Tanzania inapulizwa kiashiria ya kwamba wanagawana alama. Bado Bundi anaendelea kuwasakama Pamba Jiji, hawajaupata mwarobaini wa kuona wanapata ushindi wao wa kwanza wakiwa hapa ama ugenini. Ngoma imelala pacha, mabao ni 2-2.